Na mtazamaji wa Top TV Plus popote pale ulipo, karibu sana katika Top Morning Power, ikiwa ni siku njema kabisa, siku ya Jumatatu tulivu kabisa ya Disemba 14 mwaka wa 2020, tukiwa sasa tupo tunaelekea katikati ya mwezi Disemba. Karibu sana, mimi ni James William na kama ilivyo kawaida yetu katika Top Morning Power, tunaanza na yaliyojiri. Kumbuka Top Morning Power ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa kampuni bora ya Kitanzania ya kizalendo ya Grace Products Limited, ambao ni mabingwa kutengeneza bidhaa za asili ama vipodozi vya asili hapa nchini Tanzania. Wao ndio wanashikilia masaa mawili haya kuanzia muda huu mpaka pale saa 4 kamili asubuhi. Niwashukuru sana wadhamini wetu, tuwashukuru sana pia watazamaji ambao tupo pamoja asubuhi hii. Karibu sana, na katika yaliyojiri leo itakuwa tofauti kidogo. Leo tunaye mgeni, tunaye Madam Winifrida Patrick ambaye ni mwelimishaji. Tutakwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ni semina ya mabinti ambayo itafanyika Sinza Afrika Sana Jumamosi ya wiki hii. Kuna nini ndani ya semina hii ya mabinti? Kwa nini wanafanya semina hii ya mabinti? Kuna nini wamekiona? Sababu zipi ziwapelekea waweze kufanya? Madam Winifrida, karibu sana.
Asante sana, asante.
Naam. Madam Winifrida Patrick, wewe ni mwelimishaji lakini kuna semina hii ya mabinti. Hebu kwanza awali yote tuzungumzie hii semina ya mabinti ikoje?
Okay. Kwa niaba ya huduma ya All Youth for Christ tumeandaa hii semina ya mabinti ambayo itafanyika pale Sinza Afrika Sana siku ya Jumamosi ya tarehe 19.
Okay.
Ya kuna gorofa la Ngome Holdings floor ya pili ndiko hii semina kwenda kufanyika. Kwa hiyo ni semina ambayo imewahusisha mabinti kwa pamoja, kuwaleta pamoja na kuzungumza nao.
Kabla sijaelekea katika swali lingine la msingi, nini kimewavutia au nini kimewapelekea kuweza kufanya semina hii ya mabinti? Hebu mabinti hawa mmewakusanya kutoka mikoa tofauti tofauti au jiji Dar es Salaam au ukanda fulani tu wa jiji la Dar es Salaam?
Okay, kuhusiana na wapi wanatoka mabinti hawa, tumetoa matangazo kwenye platform mbalimbali kwa kuwaalika waweze kufika.
Okay.
Tunawakaribisha sana sana. Hii semina inafanyika hapa Dar es Salaam pale Sinza Afrika Sana. Kwa hiyo kwa binti yoyote hata kama yuko mkoani angependa kushiriki, anakaribishwa sana aweze kushiriki. Anaweza hata kuwasiliana na sisi ili aweze kushiriki kwenye hiyo semina. Tumetoa mialiko kwenye vyuo, tumetoa mialiko kwenye sekondari na makanisani, makanisa mbalimbali. Kwa hiyo ni binti yoyote yule kutoka sehemu yoyote anaalikwa kwenye hiyo semina.
Okay. Kuna gharama yoyote kuhudhuria semina hii?
Hapana gharama yoyote, ni free of charge. Watafika siku hiyo, watahudumiwa, kupewa elimu, lakini pia wataweza kuhudumiwa vya mwilini pia kama vinywaji na chakula.
Okay. Inaanza saa ngapi madam?
Inaanza kuanzia saa 2 mpaka saa 10.
Mpaka saa 10.
Yes.
Okay, sawa. Na mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia, hasa tunakulenga wewe binti, popote pale unapotusikia, basi taarifa nzuri sana mnakwenda kupea semina. Semina inahusiana na nini?
Okay, hii semina ya mabinti inahusiana na mahusiano.
Okay.
Tumeamua kuzungumzia mahusiano kwa mapana yake.
Kwa mapana yake.
Na katika mahusiano tutaenda kuongelea swala la abusive relationship. Hii ilikuwa ndo motive yani motive zaidi kwenye hii semina, na imetokana na kwamba kuna wakati nilijiuliza, unajua kuna watu wengine ambao wanafunga ndoa, unasikia ndani ya miaka 2 au 3 wale watu wamekorofishana, wengine mpaka wamefika kwenye kuuana, kujeruhiana, hata kukatana viungo. Unaweza kujiuliza hawa watu ndani ya miaka 2 imekuwaje? Yaani ni ndoa ya miaka 2 afu ndio inafika kwenye mgogoro kiasi hicho. Nikaja kugundua kwamba migogoro haianziagi ndani ya ndoa. Migogoro inaanzia nje katika mahusiano.
Okay.
Kwa hiyo sasa mabinti wanatakiwa kuelewa kwamba ninapokuwa kwenye mahusiano kuna vitu gani ambavyo vikifanyika niweze kutambua kwamba haya mahusiano niliyopo ni mahusiano ya kiunyanyasaji, ili aweze kuchukua hatua mapema kabla hajafikia maamuzi magumu ya kuingia kwenye ndoa.
Okay.
Kwa hiyo sasa tumeamua kuwaleta hawa mabinti pamoja, tuwape elimu waweze kujua huku katika wanataka kujiandaa kuingia kwenye ndoa, wanakoingia kwenye mahusiano, wanaingia kwenye mahusiano na watu wa namna ipi. Kuna tabia hizi na hizi na hizi na hizi unaziona kwa huyu mchumba wako sasa hivi. Kuna tabia hii na hii na wewe unaona kwa huyu sijui ndio ni boyfriend wako sasa hivi. Unataka kujua kwamba hii tabia inaweza ikapelekea kitu fulani. Elewa? Kwa hiyo kuna hata watu wengine ambao wako ndani ya ndoa lakini wanapitia kwenye manyanyaso, lakini pia hawajui kwamba ni manyanyaso. Unajua watu wengi sana wanaelewa kwamba manyanyaso Wanaelewa kwamba manyanyaso labda ile kupigwa, kutukanwa, lakini manyanyaso yako aina mbalimbali.
Yes. Kunyimwa fursa fulani fulani hivi kama mwanamke.
Kuna manyanyaso ya kiuchumi, kuna manyanyaso ya kihisia, kuna manyanyaso ya kiakili, na kuna hiyo sasa hiyo manyanyaso ya kifiziko, ile unapigwa, unafanywaje ya.
Okay.
Kwa sasa watu hawaelewi kiundani unyanyasaji ni nini. Kwa hiyo sasa tunataka kumleta huyu binti tumpe elimu kuhusiana na swala la abusive relationship ikoje. Niko kwenye haya mahusiano, ni mahusiano salama au ni mahusiano ambayo anaweza akahatarisha maisha yangu kwa baadaye? Kwa sababu sasa ukiangalia katika taarifa za habari katika wiki, haya matukio ya kikatili yapo.
Yeah, ni kweli.
Mwanamke kakatwa mkono, sijui mwanaume kamwagiwa maji ya moto, sijui ni nini. Umeona? Kwa hiyo sasa ili tuweze kuepusha hiki kitu, watu wanatakiwa kujua mapema kabisa kabla hawajafikia kwenye maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, ajue anaingia kwenye ndoa na mtu wa namna gani.
Madam, sasa hapo kuna changamoto moja. Kuna hawa tuseme katika mahusiano kabla ya kuelekea kwenye ndoa. Kuna watu wanasikia sikia wanasema bwana, utakuta mtu kabla hajaingia kwenye ndoa kucha zake sijui anajificha nini, anajifanya mtu fulani, anaficha makucha yake ili apate kile anachokitaka, apate ile ndoa.
Anaficha makucha. Yeah.
Na sasa hii nayo inakuwaje katika kumng'amua huyu mtu kwamba yani ina sijui umenielewa, yani hapa inakuwaje kuwaje sasa?
Nimekuelewa swali lako. Okay. Sasa kwenye hii semina ambayo tunaenda kuifanya, tunamsaidia pia binti kujua kwamba yani unajua, yes, huyu anaficha makucha yake.
Okay. Huyu anaficha makucha yake.
Unajua siku zote mtu anaweza akajificha, lakini kuna viashiria ashiria fulani tu lazima tutavielewa.
Viashiria fulani anateleza wakati mwingine, anarudi katika yeye kama yeye.
Yes, unaelewa? Ehe, yani atajificha, lakini kuna vitu fulani ataviona ambao wanasema ni red flags.
Okay.
Kwa hiyo sasa kijana inabidi tumfundishe aweze kujua hizo red flags ni vitu gani. Kuna watu wengine ambao kabla hawajaingia kwenye ndoa waliviona, lakini walivipuuzia, atabadilika, atabadilika tu, atakuwa vizuri, umeona?
Yeah, atabadilika.
Lakini pia katika mahusiano tutakuja kumfundisha kuwa na mahusiano sahihi ambayo yatampendeza Mungu. Unajua kila kitu genesis yake ni Mungu, yani mwanzilishi ni Mungu.
Okay.
Hata tunapoiongelea ndoa tunamuongelea Mungu, ndo mwanzilishi wa hiyo ndoa. Lakini huyu Mungu ambaye ndo mwanzilishi wa hiyo ndoa, mwanzilishi wa mahusiano, alitaka mahusiano yaweje? Kwa hapo tunaongelea mahusiano sahihi na Mungu, ambayo itakuwa ni topic ya pili.
Okay.
Mahusiano sahihi ya Mungu. Tutaanza kumfundisha kuhusiana na abusive relationship, aweze kuelewa unyanyasaji ni nini, mnyanyasaji yukoje, kama yuko kwenye mahusiano ya kiunyanyasaji ni mambo gani ambayo atamtokea kuweza kujua kwamba yeye yuko kwenye mahusiano ya kiunyanyasaji na namna gani aweze kutoka kwenye mahusiano ya kiunyanyasaji. Kwa sababu kuna wengine tutakao kuwa tumeongea nao watajifahamu kwamba watajua mimi saizi niko kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Lakini kwenye kutoka katika mahusiano sio sahihi sio jambo rahisi pia. Umeona? Kuna wengi sana wanakwama, kuna wengine wanajua kabisa hapa ni huyu mtu niliye naye sio sahihi, lakini namna ya kutoka.
Lakini anatokaje? Yaani kwa maana kwamba amempenda sana, au labda yupo kwenye ndoa tayari wana watoto, anajua sasa mimi nitakwenda wapi sasa.
Yes. Unaona? Yeah. Sasa hapa sisi tunaongelea wale ambao bado hawako kwenye ndoa. Maana unapoongelea kwenye ndoa ni kesi nyingine pia, kwa sababu huwezi ukaanza kumwambia toka kwa mume wako, si no.
Bado hapo kwenye ndoa. Kesi nyingine, okay.
Kuna process ambazo tunaweza hawana ndoa.
Kwa hiyo hawa wanaolengwa ni wale ambao hawana ndoa.
Ni wale ambao hawana ndoa.
Okay.
Kwa hiyo tunaongea nao wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Au inawezekana yupo lakini sio kwenye ndoa rasmi. Unajua kuna wale sogea tukae.
Si ndio wale.
Yes, kama wale na wenyewe waje kabla hujafanya maamuzi sasa hivi tunaenda kufunga ndoa, njoo tuzungumze naye kuhusiana na mahusiano.
Aha.
Yes.
Na kwa namna ulivyoniambia kwamba katika vyombo mbalimbali vya habari mmekuwa mkikutana na kesi za mara kwa mara, hii ikawapelekea kuweza kuamua kufanya hii semina kwa mabinti hasa kuhusiana na mahusiano. Pengine labda mlishawahi kufanya hata katika mazingira tu ya kawaida kujaribu hata kufanya research fulani hivi mkagundua jambo nyinyi kama nyinyi, ukiachana na kuona labda kwenye ma TV, kwenye vyombo vya habari kwa ujumla, research fulani fulani hivi.
Okay, kuanzia mwaka huu ulivyoanza nilikuwa nafanya semina za online za vijana.
Okay.
Na moja ya semina za online za vijana nilizofanya ilikuwa ni ya mabinti. Na katika ile semina ya mabinti tulifundisha kuhusiana na unyanyasaji katika mahusiano. Na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni wahanga walitoa testimony zao kwa wale mabinti.
Okay.
Sasa katika ile semina nikaja kugundua mabinti wengi sana ni wahanga wa abusive relationship.
Kwa sababu tulipokuwa tukitoa mada tukifundisha, ndio okay, kama una issue yoyote ni inbox tuongee tuzungumze.
Mm.
Sasa wale waliokuwa wakija inbox, yani walikuwa ni waanga.
Mm. Mm. Na unamwona kabisa huyu.
Alafu sasa yeah, anakuelezea mimi na hivi na hivi niko nakuwa treated hivi, nakuwa vile na vile, imetokea hivi na hivi, niko kwenye situation hii na hii na hii. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba hili swala tunalichukulia yani kwepesi sana. Unajua tumelifumbia macho, tumelinyamazia kimya, lakini kumbe linaanza kuwatafuna mabinti kuanzia wako kwenye level ya mahusiano, wanakuja wanajiforce, wanaingia kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Maka unajua tabia mojawapo ya mtu ambaye ni mnyanyasaji, hata kama anakunyanyasa hataki kukuacha.
Mm. Yeah.
Ndo tabia yao.
Mm. Mm.
Yaani kwamba hata kama anakunyanyasa hataki kukuacha, na atahakikisha vyovyote anavyofanya uendelee kuwa na yeye. Umeona? Kwa hiyo wakati wengine hawa wakatili abusers wanakuja kwa sura ya huruma kuwabembeleza hao mabinti.
Mm. Mm.
Kwa unakuta binti analainika, anasamehe, anafanywa hiki, kesho yake anaomba msamaha, na yeye anasamehe. Hivyo anakuta anaendelea mpaka akifika kwenye ndoa, inafika point sasa anasema I cannot handle anymore, siwezi kuvumilia kabisa. Lakini ile tatizo halijaanzia pale kwenye ndoa, lilianzia kabla.
Mm. Mm.
Anafika kwenye ndoa, anakutana na hizi abuse, anakutana sasa na wale wa mama zetu wale, vumilia tu, atabadilika, muombe, fanya hivi.
Yeah. Vumilia mwanangu, Huyo pepo tu alimpitia.
Umeona? Huko anaendelea kuumia, anaendelea kuumia.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa mfano kama jana nilikuwa naongea na mtu, ni huyu ni mwanamke ambaye tayari yuko kwenye ndoa, amekutana na abusive relationship.
Mm. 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 Mm.
Yaani amekuwa akiwa na mume wake, amekuwa akimfanyia vitu vingi sana kiasi kwamba mpaka yeye mwenyewe hawezi, hajiwezi, hawezi, yani hawezi kuhandle ile situation kabisa, anahitaji msaada. Nilikaa nikaongea naye kwa njia ya simu, maana yuko ni mkoa mwingine. Niliongea naye kwa njia ya simu. Ile kuongea naye tu ilimsaidia. Ilimpa mwanga mpya. Unajua hawa watu ambao wanapita kwenye ukatili kuna wakati wanakata tamaa.
Yeah.
Asilimia kubwa pia wanatamani hata kujiua. Unaona, unasikia sijui binti fulani chuo fulani kanywa sumu, kajichoma kisu.
Mm. Mm.
Kuna sababu iliyopelekea. Si ajabu hata ni hiyo abusive relationship imepelekea kujichoma kisu au kumeza yale madawa akafa. Kwa sasa kama hawa tusipowafikia na kuwagusa na kuwasaidia, tutawapoteza kila siku.
Okay, sawa. Madam Winifrida, umezungumzia kwa upande wa mabinti, lakini hawa mabinti wakienda kutengeneza ndoa zao huko kunakuwa na pande mbili na upande wa pili sasa kwa vijana huku wa kiume. Huku nako mna mpango gani ili kujenga jamii ambayo imeelimika upande zote mbili?
Okay. Kwanza tunataka tufahamu kitu kimoja. Abuser anaweza akawa ni mwanamke au inaweza akawa ni mwanaume.
Mm. Mm.
Japokuwa wanaonekana wahanga wakubwa ni wanawake, lakini pia kuna wanawake ambao ni abusers na wanawa-abuse wanaume.
Ni wanawake, yes. Mm. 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 Mm.
Kwa upande wa wanaume sijawaacha.
Okay.
Kwa mfano kama sasa hivi kuna seminar ambayo inaendelea ya WhatsApp online seminar ya vijana wa kiume.
Mm. Mm.
Tunafanya nao nawafundisha, tunafanya nao mazungumzo. Kuna wengine wana issue zao hot, wananijia inbox, naongea nao na washauri. Kwa hiyo na wenyewe sijawaacha, niko pande zote mbili. Japokuwa sasa hivi tunafanya seminar ni ya mabinti peke yao, lakini wanaume pia hawajaachwa.
Mm. Mm.
Kwa sababu nilifikiri nikasema kwamba kama tutamsaidia huyu binti, tutamuelewesha mambo na hivi, afu tukamwacha mwanaume, tutakuwa hatujatatua tatizo. Lazima tuongee.
Okay. Mm.
Kwa mfano kama tunasema wahanga wakubwa wa abusive relationship ni wanawake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi nimfundishe kijana wa kiume atakuwa jinsi gani ya kuishi na mwanamke, jinsi gani aweze kujicontrol. Unajua wanasema tuseme tumekuwa tukiwanyoshea vidole sana wanaume kwamba ni abusers.
Mm. Mm.
Lakini kiukweli kuna somo ambalo niliwafundisha hilo group la vijana, nikawa nafundisha asili ya mwanaume na nguvu aliyonayo.
Mm. Mm.
Wanaume pale wanapohisi kupoteza nguvu zao kama watawala, wanatumia mabavu kurejea katika ile position yake kama kichwa.
Mm. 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 Mm.
Sasa katika kutumia force kurejea katika ile position yake kama kichwa, ndipo abuse inapotokea. Unaelewa?
Kwa hiyo hiyo inahusiana na mfumo dume
Mfumo dume unahusika kwa asilimia kubwa sana.
unahusika. Mm.
Yaani kuna baadhi ya wanaume ambao mwanamke sio mwanadamu, ni chombo ambacho anaweza akakitumia kwa namna yoyote, akaamua kufanya chochote kile.
Mm. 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 Mm.
Na hiyo tuseme sijui ni tamaduni, sijui ni niseme ni utamaduni.
Mm. Mm.
Utamaduni wetu wa Kiafrika umekuwa ukijengeka kwenye kumkandamiza mwanamke, na kumpa nguvu kubwa sana mwanaume, na ambayo hiyo imefika wanaume wanajiona wako yani more superior, more powerful than women, na kiasi kwamba sasa hata mwanamke huyu anataka kujisaidia, yani akae katika position nzuri, aweze labda hata kujikimu kiuchumi. Unakuta mwanaume anasema unafanya kazi ya nini? Mimi ninafanya kazi, nitakupa hiki, nitakupa hiki, nitakupa kile. Lakini kama wewe unafanya, kama mwanaume unafanya kazi na mwanamke naye akafanya kazi, hakuna ubaya.
Okay.
Kilichopo ni namna gani tu mtakavyoweka mambo yenu na kuelewana kama familia.
Okay, muda wetu umetupa mkono Madam Winifrida, hebu tumalizeni yani japo uzungumzie kiufupi tu. Wivu wa kupindukia kwa mwanaume unaweza ukawa ni mojawapo ya hiyo kuonekana mwanamke anakandamizwa.
Yes.
Kivipi?
Pia hiyo unakuta, unajua wivu katika mahusiano ni kitu ambacho kinaleta ladha, lakini wivu ukizidi inakuwa ni tatizo. Kuna wanaume ambao wenyewe wako wanataka kumonitor mwanamke kama yani, kama vile tuseme mwanaume anakuwa ameshika remote alafu mwanamke ni TV. Aki press button, ongeza sauti inaongezeka, shusha inashuka. Umeelewa? Kwamba anataka amonitor, uko na nani, unaongea na nani, unafanya nini, kwa nini unafanya hiki, sijui nini, umeelewa? Kwa hiyo unakuta mpaka inamnyima uhuru yule mwanamke. Hawezi kukutana labda wanawake unajua wana vikundi. Hawezi kukutana wana vikundi wenzake kwa sababu mume hataki. Kwa nini uende? Unaenda kukutana na nani? Hebu ni unakuta wengine wao wanakuambia, anakupigia labda tuseme uko kwenye kikundi, anakupigia afu uko na nani? Hebu mpe simu niongee naye.
Na hizi mambo yetu ya video call si nini?
Piga video call nione uko wapi. Sasa ile inamnyima mtu uhuru mwenyewe binafsi. Yaani ndio sawa unaingia na mtu kwenye mahusiano, lakini pia kuna uhuru binafsi wa mwanamke na uhuru wa mwanaume.
Uhuru binafsi, yes.
Sasa kama utambana huyu mtu sana kiasi kwamba ashindwe kufurukuta kwa namna yoyote, atajisikia vibaya na anaweza akareact kwa namna mbaya ambayo ikaleta ugomvi mkubwa.
Sawa. Mabinti ambao wanatutazama muda huu wakitaka kushiriki pamoja nanyi siku ya Jumamosi hiyo pale Sinza Afrika Sana, labda pengine kama kuna mawasiliano yoyote. Yes.
Yes, na mawasiliano yapo. Ni kukaribisha kwanza wewe binti ambaye umepanga kuja. Itakuwa ni pale Sinza Afrika Sana. Ukishashuka tu kuna gorofa limeandikwa Ngome Holdings House, ambao ukifika pale, ukiingia floor ya pili utatukuta. Lakini pia kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0620 60 66 59. Hiyo ni namba ya Halotel. Nitairudia 0620 60 66 59 au 0655 228668. Akipiga atapata maelekezo namna ya kufika.
Okay. Sawa madam, mimi ni kushukuru sana, japokuwa muda wenyewe umekuwa mchache, lakini bila shaka mabinti wameweza kupata kile kitu ambacho wanahitajika, kwa sababu ni muhimu sana kufika katika semina hii. Ila sasa wasio kapata semina kawakolea, alafu akatuchukulia poa si wanaume.
Asante sana. Unajua tunachotaka ni kurejesha ile asili ya Mungu aliyoiweka na sio kuibomoa.
Okay.
Unajua kuna vitu ambavyo saizi vina raise lakini viko kwa lengo la kubomoa ile asili Mungu aliyoiweka. Kiasili Mungu sawa alimweka mwanaume kama ni kichwa cha familia, lakini Mungu hakumweka mwanaume kama abuser wa mkewe.
Okay.
Umeona? Yaani mwanaume hajawekwa kwenye position ya kuwa abuser wa mwanamke.
Ila awe kiongozi, kichwa cha familia tu.
Awe ni kiongozi. Na mwanamke anatakiwa kuheshimu kwamba mwanaume ni kichwa na kiongozi wa familia.
Kwa hiyo wanaume tusitumie ile hali yetu ya ukichwa basi kumkandamiza mwanamke.
Kumkandamiza mwanamke, yes. Yaani tunachotaka turejee pale kama mpango wa Mungu alivyotaka. Unajua Mungu hakutaka tugandamizane, kuumizana. Mungu hakutaka.
Sawa sawa.
Anataka tufurahiane.
Sawa mtazamaji, basi niseme tu katika Yaliyojiri hatuna ziada, tukuwepo na Madam Winifrida Patrick. Yeye ni mwelimishaji wa masuala mbalimbali tu. Yeye huyu ukimpata bwana, mambo mengi atakuelimisha, lakini kubwa zaidi ambalo tumekuwa tukizungumzia hapa ni kuhusiana tu na semina ya mabinti, hasa ikihusiana na mahusiano. Itafanyika Jumamosi hii, yani Jumamosi ya wiki hii pale Sinza Afrika Sana. Kwa hiyo unakaribishwa sana.